Wanafunzi hawa wanatoka mazingira, naweza kusema mazingira hatarishi au kaya masikini. Ni kaya ambazo jinsi ya kuwatambua, tumeangalia wanafunzi ambao wengine unakuta ni yatima wa baba na mama, wengine unakuta ni yatima wa mzazi mmoja, mzazi mmoja amefariki, wengine ni wanafunzi, ni watoto ambao hata hawajui wazazi wake, alitelekezwa akiwa bado mdogo sana, au wanalelewa na bibi na babu, au wanalelewa na wazazi ambao ni walemavu, hawawezi kutimiza mahitaji yake ya shule na kifedha, au wanalelewa na wazazi ambao ni wagonjwa wa muda mrefu ambao pia hawawezi kukidhi mahitaji yake ili aweze kwenda shule na kumaliza elimu. Kwa hiyo hili ndio kundi la wasichana ambao CAMFED inawafadhili. CAMFED tunatoa financial support, ambayo financial support hapa tunaangalia mahitaji yao kwenye vile vifaa ili aweze kumaliza kusoma na kumaliza shule, ikiwemo vifaa kama sanitary pads za mwaka mzima. Kama mwanafunzi anaishi mbali na shule iliko, huwa tunawapatia msaada wa baiskeli kwa wale ambao wako vijijini. Kwa wanafunzi ambao wako maeneo ya mjini tunawapatia nauli kwa mwaka mzima pamoja na pesa ya kula kwa mwaka mzima. Lakini kuna wanafunzi ambao wanakaa hostel, pia tunalipa gharama za hostel kwa mwanafunzi kwa mwaka mzima. Anapata uniform, anapata counter books na vitabu vingine ambavyo anavihitaji kwa ajili ya yeye kuweza kukidhi mahitaji yake ya kitaaluma pale shuleni. Lakini pia tunatoa support ya social support. Katika component ya social support hapa tunatoa msaada wa elimu ya stadi za maisha, ambako pia tunashirikiana na uongozi wa shule kupitia idara ya unasihi na malezi na unasihi pale shule, guidance and counseling tunafanya nayo kazi. Lakini pia tunafanya kazi na jamii kupitia vikundi vya wazazi katika kutoa social support kwa mwanafunzi. Lakini pia tunafanya component ya learning support. Kwenye component ya learning support hapa tunalenga kabisa mwanafunzi kuweza kumwandaa na ujifunzaji na aweze kufaulu. Tunatoa support kwenye shule, mfano vitabu vya curriculum tunanunua na tuna support kwenye shule, na basically inategemeana uhitaji wa vitabu kwenye shule husika. Lakini pia tunatoa support ya vifaa mbalimbali ndani ya shule. Pia tunafanya maboresho ya miundombinu kwenye shule kama ujenzi wa madarasa, kufanya installation za umeme, kupatia vifaa vya shule kama photocopy machines na vitu vingine, ili wanafunzi waweze kupata vifaa vya kuwasaidia kujifunza, lakini pia na walimu kwenye ufundishaji.
Mnao wajibu mkubwa wa kuhakikisha mnatumia vyema nafasi hiyo katika kutimiza ndoto zenu. Ndugu washiriki, pia nichukue fursa hii kumpongeza Mkurugenzi Mkuu na uongozi wote wa CAMFED kwa kazi kubwa wanayofanya ya kusaidia wanafunzi wa kike kupata elimu ili kutimiza ndoto zao bila kujali hali duni ya kifamilia au kiuchumi. Natambua CAMFED inatoa ufadhili katika halmashauri 35 zilizopo katika mikoa 10 ya Tanzania bara, ikiwemo mikoa ya Iringa, Morogoro, Tanga, Pwani, Dar es Salaam, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga na Mwanza. Pamoja na ufadhili wa mahitaji mbalimbali, shirika pia limekuwa likiwajengea uwezo wasichana katika maeneo mbalimbali kama vile uongozi, kiuchumi na kijamii kupitia programu zake za stadi za maisha shuleni ambazo umekuwa ukiwanufaisha wanafunzi wote shuleni bila kujali kubagua jinsia, ambapo imechangia sana wanafunzi kujitambua na kutimiza malengo yao ya ufaulu. Kwa kweli tunawapongeza sana mkurugenzi, ni kazi kubwa sana mnayoifanya.
Na leo hii tuko hapa katika shule ya sekondari ya Kilakala kwa ajili ya kuona hawa wasichana ambao wamekuwa wakifadhiliwa na CAMFED wakiandaliwa kwa ajili ya kwenda kuanza maisha mengine ya kidato cha tano na wengine wakienda katika vyuo. Kimsingi ninavyoifahamu CAMFED ni mwanzoni kabisa ilikuwa katika halmashauri tano katika huu mkoa wa Morogoro.
Lakini baadaye ikaendelea kupanuka na sasa iko katika halmashauri zote 9 za mkoa wa Morogoro. Haya ni maendeleo makubwa sana. Wamekuwa wakiwafadhili watoto wa kike ambao wanatoka katika mazingira magumu, mazingira hatarishi. Watoto wengine hawana hata fedha kwa ajili ya chakula au kujikimu wao wenyewe. Lakini CAMFED wamekuwa wakichukua hiyo sehemu ya uzazi kwa ajili ya kuwasapoti hawa wanafunzi ili waweze kupata au kuendelea na masomo yao hasa ya sekondari. Kimsingi najua kabisa kwamba hawa wanawafadhili kuanzia shule za msingi. Tena kule shule za msingi wako na wavulana, lakini wanapoingia sekondari wanabezi tu kwa hawa wasichana. Sasa wasichana wetu hawa ambao wanatoka katika mazingira magumu wana changamoto nyingi, na hizi changamoto zinakwenda kutatuliwa na CAMFED kiasi kwamba wanawawezesha hawa watoto kufikia hatua ya kumaliza elimu ya sekondari na kuendelea na masomo ya elimu ya sekondari ya juu, yani kidato cha 5 na 6, kama hivi ambavyo sasa wanawafanyia.